Asante sana. Mheshimiwa Desiderius John Mipata atafuatiwa na Mheshimiwa Ignas Alaza ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kupata nafasi ya kuchangia kwenye bajeti ya serikali. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa majaliwa ya uhai na uzima. Lakini nianze tu kuunga mkono hoja. Naunga mkono hoja kwa sababu naona mambo muhimu yamezingatiwa katika bajeti hii. Nimpongeze waziri, naibu waziri na watendaji wake kwa namna ambavyo wametuandalia bajeti nzuri sana, bajeti ambayo ina masikio makubwa ambayo yamesikia maneno au mambo kutoka kwa wananchi. Na mambo haya ni kama yafuatavyo. Bajeti hii toka ukurasa wa 34 mpaka 83 yamekuwa ni maboresho ya mfumo wa kodi, ada na tozo mbalimbali. Na katika hilo tumeona kwenye kitabu cha waziri akionyesha, akidhihirisha kwamba ni bajeti ya kizalendo kwa sababu ameweka tozo katika maeneo ambayo yana discourage mazao au bidhaa za kutoka nje ambazo zinaweza zikapatikana hapa nchini. Ameweka tozo na ada na ushuru wa forodha ili kudiscourage. Lakini utaona katika maeneo mengine amefuta na kuondoa ada na tozo ili kuencourage uwekezaji. Na utaona katika sekta ya mifugo kwa mfano, zaidi ya tozo 15 zimeondolewa, lakini hii yote ni katika kuchochea uwekezaji ili kuchochea uchumi wa ndani, na kwa vyovyote vile ni kuwasaidia wafugaji au mazao ya ufugaji yaweze kuongezewa thamani. Hii jambo ni zuri na muhimu sana. Sasa tunapoipongeza bajeti hii, mimi kwangu ninatamani sana iwe ni bajeti ambayo inaenda kuangalia masuala ya kilimo kwa makini zaidi. Masuala ya kilimo kwa makini zaidi. Pesi ya ukuaji wa kilimo, na kwa sababu kilimo ndicho kina ajili wa Tanzania wengi, asilimia kubwa ya Watanzania, bado tusiridhike nayo. Ni lazima tuchukue hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba ukuaji wa kilimo unakuwa mkubwa zaidi, na unapokuwa mkubwa, pesi yake inapokuwa kubwa, maana yake tunaboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa, kwa sababu ndio mwajiri mkuu wa Watanzania walio wengi. Na ili kuboresha eneo la kilimo, mambo yafuatayo yawe ni muhimu sana. La kwanza ni kuboresha katika maeneo ya utafiti. Maeneo ya tafiti yatatusaidia kuleta kilimo cha kisasa, watu kuelewa aina ya udongo, waongeze kitu gani kwenye udongo ule uwe productive zaidi, aina ya mbegu nzuri zaidi za kuzalisha. Vitu hivi ndivyo vitakavyotusaidia kwenye kilimo. Lakini vile vile huduma za wagani. Wagani wapatikani kila mahala kwa ajili ya kutoa ushauri mbalimbali ili wakulima wetu wasilime kwa kubahatisha. Lakini vile vile tuweke mkazo wa kumekanize kilimo. Kilimo kiwe cha matrekta katika maeneo mengi zaidi, sio hivi ilivyo sasa. Ninatamani sana mkazo mkubwa tunaofanya kwenye huduma za afya, kwenye sekta afya, ungefanywa kwenye kilimo, matokeo yangekuwa makubwa zaidi na yenye tija kwa nchi nzima, na wote tungeona mabadiliko makubwa, hasa kwa wakati huu ambao tuko kwenye uchumi wa viwanda duniani kote. Nchi zote zilizosonga mbele katika swala la viwanda hawakukwepa kilimo, waliboresha kilimo sana, na kilimo kikawa na matokeo chanya kwenye kustawisha viwanda. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukwepa hilo. Naomba sana hilo lizingatiwe. Lakini masoko vile vile, masoko ya mazao ya kilimo ni muhimu. Hapa nimeona ni hatua zimechukuliwa kadhaa za kutaka kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, lakini tuone sasa mazao mengine kama mahindi, namna tunavyoweza kuwa tunapata masoko ya uhakika. Nchi nyingi zinazotuzunguka karibu zote zina uhitaji mkubwa wa mahindi, lakini sisi tunashindwa kuuza. Kwa nini? Wataalamu wetu lazima wafanyie kazi hili jambo. Ni lazima tunapowaambia wananchi wetu wakalime, tuwe tuna uhakika na maoteo ya uzalishaji wao na namna tutakavyoweza kutafuta masoko ya mazao tunayotarajia kuyavuna. Lakini vile vile ili tuweze kuboresha kilimo, Usambazaji wa mbolea mimi sijaridhika nao ulivyo sasa. Napendekeza kwamba hawa waagizaji wa jumla wapewe kanda, wasilundike Dar es Salaam, hakuna wakulima. Mbolea iende moja kwa moja kwenye kanda za uzalishaji, alafu kuanzia pale tunajua share ya kanda ya nyanda za juu kusini ni kiasi kadhaa, inatua pale, tunakuwa ni rahisi kupatikana kwa mbolea na usambazaji wake utakuwa kirahisi zaidi, na tutakuwa tuna uhakika pia wa kupata mbolea isiyo feki, kwa sababu tunajua source yake ni source makini na imewekwa vizuri. Kwa hiyo usambazaji bado sio mzuri sana. Naunga mkono bajeti hii pia kwa sababu zifuatazo. Nataka ikipita inisaidie kupeleka umeme wa Mpembe. Nataka ikipita inisaidie kupeleka umeme kata ya Kala. Nataka ikipita ipeleke umeme kata ya Ninde. Ni kata za mwambao ambazo zina uzalishaji mkubwa sana wa samaki, lakini hatuwezi kusindika samaki. Wananchi wa maeneo haya wanalazimika kutumia vyombo duni kabisa kusafirisha samaki wao kupeleka Zambia ambako kuna uwekezaji, kuna viwanda ambavyo vimewekezwa, na mara zote tumekuwa tukiambulia kupata vifo vya watu wengi sana na adha nyingi kadhalika zinakuwa zinatokea, hata za hasara. Wakulima wetu wanakuwa, wavuvi wetu wanapata hasara kubwa katika maeneo hayo. Lakini vile vile ili tuweze kuboresha kilimo vizuri, maeneo ya uzalishaji lazima ya miundombinu yake iboreshwe. Programu ya kuimarisha kilimo awamu ya pili, lazima tuone tunafungua barabara katika maeneo ya uzalishaji, itatusaidia. Ukiacha lengo lake la msingi la mazao haya ya kimkakati ambayo na mahindi nimeona ni mojawapo, lakini pia lazima maeneo haya ya uzalishaji barabara zile ziwekwe kwenye programu hii. Mwanzo katika awamu ya kwanza waliweza kutusaidia maeneo fulani yakafunguka funguka, lakini kwa sasa barabara zinakuwa za msimu. Naomba katika mkazo unaokuja katika programu hii uzingatie kufungua katika maeneo ya uzalishaji ili barabara ziweze kupitika. Sasa hivi kwetu kuna unafuata mazao kule Wampembe, huwezi kufika kwa sababu barabara zimekatika, huwezi kufika. Lakini maeneo hayo ndio ya uzalishaji ambao yatakuwa na mchango mkubwa sana katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, huo ndio mchango wangu, asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana.